Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi. Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, amenipa uhai, amenipa nguvu na amenijalia baraka tele mpaka leo niko hapa kwa nguvu zote. Vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuendeleza ulinzi wake kwa wananchi wake. Wananchi walifungwa mchezo uliopita, lakini hawakuleta kelele, hawakupigana, hawakushikiana fimbo kama wenzetu. Hilo tunampongeza sana Rais Samia kwa kuweka ulinzi kwa wananchi yake, aendelee kufanya kazi vizuri. Vile vile pia nimshukuru Rais wa mpira, Rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said kwa kuendeleza kuwapa watu burudani. Timu inashinda, watu wanapata burudani. Kuna timu inashinda, watu wanapiga kelele. Kuna timu inashinda kwa sababu ya muamuzi, lakini ndo mpira ulivyo. Mpira lazima mmoja hapo akosee, awe ni mwamuzi, awe ni mpinzani, awe ni mwenyewe. Lazima akikosea basi ndo ushindi utapatikana. Mechi ya juzi, mechi ya jana dhidi ya Simba na Singida, mwamuzi amekosea, Simba imeshinda. Tunamsamehe sana mwamuzi, ndio kazi ya binadamu.
Umesema kwamba mechi timu inashinda, mashabiki wanapiga kelele, timu inashinda kwa sababu ya muamuzi. Mtu weke sawa hapo, umetuacha njia panda.
Nimesema, narudia tena na nitaendelea kusema, timu imeshinda kwa sababu wa mwamuzi. Mwamuzi ni binadamu na anakosea. Sifa binadamu ile ukamilike, lazima ukosee. Tumemsamehe Tatu Malogo, amefanya makosa, kazi endelee. Lakini nikwambie Bato, kupitia kipindi chako hiki, timu hii ambayo imeandaliwa kwa ubingwa, sisi hatuna kelele nayo. Kama wametakiwa kuwa mabingwa, basi tutawapa ubingwa. Haina haja.
Simba imeandaliwa kuwa bingwa.
Kuna timu, sikutaja Simba, kuna timu imeshinda dhidi ya Singida. Kama imeandaliwa kuwa bingwa, mwache awe bingwa, kwa sababu sisi watu wa mpira tunaumia. Wadau wa mpira mbalimbali wanaumia. Haiwezekani goli lifungwe hadharani, refa akosee, watu wanasema refa ni mwamuzi. Alafu niwaambie TFF kupitia hiki chombo chako, TFF nyinyi mmetuletea TAKUKURU. TAKUKURU kazi yake nini? TAKUKURU fanyeni kazi. Haiwezekani kila mechi ya Simba inavyomalizika mashabiki wanaumia, mashabiki wanalalamika, waamuzi wanalaumiwa. Haiwezekani. Kama Simba walikosea katika usajili, TAKUKURU kafanyeni kazi. Kama Simba inakosea uwanjani, TAKUKURU fanyeni kazi. Haiwezekani mambo yaende hivi kila siku kelele kelele kelele. Mambo haya hayapo. Mpira ni burudani. Mtu mechi inapomalizika watu lazima wafurahie ushindi. Hakuna namna nyingine yoyote zaidi ya watu kufurahia ushindi. Kwa hiyo niwapongeze Simba kwa kushinda katika papatu yao kama kawaida, na tunawaambia kama mwenendo ukiendelea huu, Simba ni bingwa. Kama mwenendo ukiendelea huu wa marefa kulaumiwa, Simba ni bingwa.
Dosi unataka kusema ya kwamba umeshakubali kama mnyama msimu huu ni bingwa.
Nimesema hivi, kama mwenendo ukiendelea hii, kila baada ya mechi refa analaumiwa. Wewe nakukumbusha mechi dhidi ya Prison, nani alilaumiwa? Jibu. Mwamuzi alilaumiwa. Mechi dhidi ya nani? Ya Singida jana, nani amelaumiwa? Mwamuzi amelaumiwa. Sasa kama mambo yanaendelea kuwa hivi, bila haina haja tukulaumiana. Simba tuwatangazwe kupewa bingwa, sisi wengine tutashiriki tu kucheza, kwa sababu sisi watu wa mpira tunapenda burudani. Kuna timu zinatoa burudani. Kama inaendelea kuwa hivyo, basi wapewe tu bingwa mapema. Haiwezekani. Si unaelewa Bato? Kama mambo yanaendelea kuwa hivi, Simba tangazwe tu kuwa bingwa. Haina haja watu kwenda kuumizana, watu kupoteza viingilio vyao, watu kupoteza nani pesa zao kwa ajili ya kwenda kumwangalia Simba, afu mwisho wa siku mwamuzi anazungumzwa yeye. Hivi jana umesikia kizungumzwa Firi? Firi si amefunga? Amezungumzwa. Saido amefunga jana, amezungumzwa. Kaseke amefunga jana, amezungumzwa. Nani amezungumzwa baada ya mchezo? Tatu Malogo amezungumzwa zaidi kwenye huu mchezo kuliko mtu yoyote jana. Kwa hiyo huko tuache, kwa sababu ndio maisha yao. Maisha yao ni ya kelele, maisha yao ni ya kubebwa, tunawachia na maisha yao. Lakini tunawaambia ligi ni marathon. Maana marathon ni kitu kirefu. Wamecheza dhidi ya Singida jana, wameshinda kwa ajili ya mwamuzi, tunawapa hongera, kuna namna nyingine.
Wanaongoza ligi.
Wanaongoza ligi kwa ajili ya mwamuzi, tunawapa hongera.
Na wanasema hawashuki msimu.
Wamesema hawashuki. Kama waamuzi hao wataendelea kuwepo, hawatoshuka Simba. Ili Simba ashuke, refa zao mechi zao zisichezeshwe na wanawake. Bato, narudia tena kusema, wewe kama unaangalia mpira katika dunia, ligi gani bora sasa hivi duniani? Jibu. Kuna refa wa kike?
Nakusema hawawezi kucheza.
Kuna refa wa kike? Wao watakao jibu ndio au hapana. Uingereza ni ligi namba 1 kwa ubora. Kuna refa wa kike? Jibu ni rahisi, hamna.
Hawajataka kujifunza urefu wa kike.
Nenda Spain, kuna refa wa kike? Jibu hakuna. Ujerumani hakuna refa wa kike. France hakuna refa wa kike. Kaka, hawa kina Tatu Malogo, kuna ligi ya wanawake wakachezeshe. Simba alipewa ngao na Jenista Rukia ambaye pia ni mwanamke. Sisi hatuwadharau wanawake, lakini kama wanataka wao na waamini wanachezesha, basi wafanye mitihani ya wanaume, alafu ndio waje pewa firimbi dakika 90. Hawezi mitihani wanapewa ya wanawake alafu waje kufanya mitihani wajechezesha kazi za wanaume, hiyo haiwezekani. Tutaendelea kumlaumu Tatu Malogo, tutaendelea kumlaumu Jenista Rukia na tutaendelea kuilaumu Simba kwa sababu hao maamuzi, lakini hawa maamuzi hawakizi viwango. Sisi tuna ligi ya wanawake, waende wakachezeshe. Sisi tuachie hawa marefa wanatoa macho, kina Kayoko wapo, kina Mdoe wapo, kina Herisasi. Hawa ndo marefa kuchezesha hizi mechi za Simba na Yanga. Haiwezekani refa atoke Tanga aende na Simba mpaka Singida. Kuna refa anatembea na Simba.
Ah, Dosi.
Wewe hujui?
Ndio huyo huyo.
Au unataka tuweke wazi?
Ndio huyo huyo.
Sitaki kusema ndo huyu huyu. Lakini kuna refa anatembea na Simba.
Wanatembea na refa wao.
Wanatembea na refa hao. Kaka, Simba hii ili sichukue ubingwa, marefa abadilishwe.
Wananchi mbona mapema sana?
Sio mapema. Maana mpira si unaonekana?
Kakwama huyu.
Wewe bado mpira si unaonekana?
Na bado
Wanakuambia bado hujasema.
Na nitasema
hujasema bado.
na nitaendelea kusema
Bado hujasema bado.
ili Simba awe bingwa, marefa aendelee kuchezesha.
Bado hujasema. Bado hujasema.
Lakini kwa namna nyingine Simba hizi kuwa bingwa.
Bado. Na bado hujalia.
Mechi zimechezwa 5. Mechi 3 analalamikiwa waamuzi dhidi ya Simba.
Iwe ni vigelegele tu.
Wewe umemwona Kisugu leo?
Kusema bado hujasema.
Kisugu leo umemwona?
Bwana mimi nataka Dosi hapo.
Kamera hajaweka. Huyu Simba. Bato ni Simba.
Ah, wapi mimi mwananchi bwana.
Wewe si mwana. Simba.
Bwana Dosi,
Unataka kutetea huyu Simba.